Bismillahi taala. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Kabair. Tunaendelea tukiwa katika dhambi ya mwanzo katika yale madhambi ambayo ni 70, madhambi ambayo ni makubwa. Madhambi hayo kama mtu atakufa nayo na hali ya kuwa mtu huyo hakuleta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dhambi hiyo au dhambi hizo zinaweza kumfudikiza na kumtosa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo tulikuwa tukizungumzia dhambi ya kwanza ambayo ni shirki. Tukaizungumza dhambi hiyo ya shirki na tukakuta kuwa kwa mujibu wa wanachuoni shirki iko namna mbili. Kuna shirki ambayo ni shirki kubwa, tukaidadavua tukaizungumza mpaka hapo ambapo tulipokuwa tumekomelea. Lakini tukaizungumza shirki nyingine ambayo ni shirki ndogo, na yenyewe shirki ndogo hiyo tukaidadavua tukaielezea mpaka hapo ambapo tulipojaliwa na Mwenyezi Mungu, ambapo tulipata kuwa ashirku na waani, kwamba shirki ziko aina mbili, na yenyewe tukaidadavua tukaizungumza kwa aya na ahadithi mbalimbali. Kwa hiyo katika shirki hiyo ndogo leo tunaendelea katika kuizungumza hiyo hiyo shirki ndogo, shawahidi zake mbalimbali. Kwa hiyo tukikiwa katika aina hiyo ya pili, ambapo tulipozungumza kwamba wanau thani mina shirki, na aina ya pili ya shirki arriya, ni ria bil a'mali kama qala Allahu ta'ala, ni mtu kufanya ria katika matendo kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu. Tukaidadavua, tukaielezea. Sasa leo tunaendelea na kuielezea shirki hiyo kwamba warawa Adiyun ibn Hatim At-Tai, amepokea Adi mtoto wa Hatim Tai radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuwie radhi.
An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amepokea kutoka kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, yu'maru bifi'am ay jamaat, litaamrishwa au yataamrishwa makundi minan nas, makundi ya watu yataamrishwa yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ila aljanna, wataamrishwa waingie peponi. Hata idha danu minha, mpaka atakapokuwa hiyo pepo hiyo wameikurubia. Wastanshaqu raihataha, na wakanusa wakasikia harufu yake ya hiyo pepo. Wanadharu ila qusuriha, na wakaangalia katika makasri yake yaliyomo katika hiyo pepo. Wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha, na wakaangalia kuyaangalia yale ambayo aliyowaandazia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo hiyo, vyakula vizuri vizuri, mahurul ain, wake zao ambao waliokuwa nao huko duniani wakatenda vitendo vyema na wao wakaingizwa peponi, na aina mbalimbali za neema wakaziona humo peponi. Nudu, basi hapo ndipo watakapoitwa, au hapo ndipo ambapo patakapotolewa ulingano. Anisrifuhum, ya kuwa minha, watoweni nyinyi katika hiyo pepo. Fa innahum la nasiba lahum fiha, kwa hakika wao hawana fungu lolote katika hiyo pepo. Fayarjiuna bikhasaratin wa nadama, basi watu hao ndipo watakaporejea hali ya kuwa ni wenye kuhasirika na hali ya kuwa ni wenye kuwa na majuto. Ma rajaa al-awwalun wal akharun bimithliha, hawajahipo kurejea wa mwanzo wala hawajahipo kurejea wa mwisho kwa hasara na majuto mfano wao. Fayaqulun, basi hapo yale makundi yale ndipo yatasema, Rabbana, oh, Ewe Mola wetu mlezi, lau adkhaltana an-nar, tunatamani sisi laiti kama ungelituingiza motoni, kabla an turina ma araitana, kabla haujatuonyesha yale ambayo uliyotuonyesha, min thawabi, miongoni mwa malipo, ma a'adta liauliyaik, malipo ambayo ulioandazia vipenzi vyako. Dhahiri kana ahwana alaina, kufanya hivyo basi ingekuwa ni vyepesi mno kwetu sisi, ingelikuwa ni nafuu sana kwetu sisi.
Naam.
Fayaqulu Allahu ta'ala, hapo ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu atasema, dhalika ma aradtu bikum, hayo ndiyo ambayo niliyotaka mimi kwenu nyinyi. Kuntum idha halautum, kuntum idha khalautum, mlikuwa nyinyi mkikaa faragha, barastumuni bila adhaim, na nidhihirishia mimi kwa kufanya mambo makubwa sana. Mnapokuwa nyinyi mmekaa faragha, mkawa mmejitenga na watu, na mkawa amali hizo na ibada hizo mnazifanya mkiwa peke yenu tu, labda mtu uko peke yako katika chumba chako, uko peke yako katika mahala ambapo ulipojiandalia mwenyewe kufanya ibada, basi unanidhihirishia mimi kunifanyia mambo makubwa kabisa. Mnakuwa na unyenyekevu,